Shoprite.
Habari hii inatokea mkoani Kilimanjaro, wilayani Hai, na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumble Babas. Mwanafunzi Irene Mafue anayesoma kidato cha 4 katika shule ya Uduru Sekondari iliyopo Machame wilayani Hai mkoani Kilimanjaro amekatwa na panga na kujeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake na kijana anayefahamika kwa jina la Hilali wakati akienda shule kwa madai kuwa yeye Irene amempatia rafiki yake aitwaye Violet ambaye ni mjomba wa mtuhumiwa simu ya mkononi wakati wote ni wanafunzi, kitu ambacho Irene anadai kwamba ni uongo na yeye hamiliki simu na hafahamu kama rafiki yake Violet ana simu, kama hapa anavyosimulia siku ya tukio ilivyokuwa.
Kwa majina naitwa Irene Jaji Mafue, nasoma shule ya Uduru Sekondari form 4. Nilikuwa naenda shule asubuhi saa 12, nikakutana na mkaka anaitwa Hilari. Nilipokutana naye akanifuata, nikamsalimia, hakuitika. Yeye akanifuata akachomoa panga kama amelichomeka kwenye suruali, kalichomoa, kanifuata akaanza kunipiga na kunitukana. Kanipiga, kanipiga, alipomaliza kunipiga akaniulizaje, kanipiga huko ananikata. Ananikata huku hivi, kanipiga na huku shingoni, kanijizuia hivi. Akanipiga na huku miguuni kwa kutumia ile ile panga. Akashamaliza akaondoka akapanda na juu. Kamaliza kunikatakata hivi akaondoka akapanda na juu, nikapo nimeumia damu zinanitoka nyingi. Akapanda na huku juu. Akawa anatembea wazee akamuita. Wakamuuliza kwa nini umpige huyu mtoto? Ndo akaanza kuelezea, akasema huyu Violet kasema simu amepewa na nani? Simu amepewa na Irene. Kumbe ni uongo, si simu ya kwangu. Kwa hiyo mkaka akawa anaongea na wazee hapo, akaongea na wazee akamgombeza. Alipomgombeza ndo akachukua hatua, ndo akaniuliza umeumia. Alivyoniuliza hivyo akaondoka zake. Nilipata msaada wa mama hapo, wakanisaidia. Wakawa wananisafisha, damu zikawa zinanitoka nyingi sana, wakawa wananisafisha, wananifuta, wakanichukua wakanipeleka Naliu dispensary. Wakanichukua wakanipeleka hospitali ya Boma. Sababu kubwa alikuwa ananitukana, kuniambia kwanza mpaka alivyoitwa alikuwa ananitukana tu. Alikuwa ananitukana, alipomaliza kunitukana akaondoka. Alivyorudishwa ndo akaja ndo akawaelezea.
Asante, mimi naitwa Tumaini Tumsifu Mafue au Mama Tonga. Ilikuwa muda wa saa 12, bado nilikuwa nimelala kitandani, nikawa nasikia kelele. Nilipokuwa nasikia kelele za mtoto anayelia, lakini sasa kwa sababu mtaani kwetu tumezoea matukio hata ya pombe asubuhi asubuhi, nikahisi tu labda ni watu wameamka na pombe zao. Sasa baada ya kusikia kelele site ambayo ni ya barabara yangu ya kutokea, baadaye nikasikia kelele upande wa huku kwa babu. Nikaa nauliza nini tena babu saa hizi asubuhi anamchapa mtoto nini? Sauti ya Irene nikawa naisikia. Nikasema babu anamchapa nini? Nikaendelea kulala hapo kitandani. Kidogo nasikia Kailari unaniumiza, mimi sio mimi, simu sio ya kwangu. Ndio nikanyanyuka kitandani nikavaa nguo, nikatoka barabarani. Nilivyotoka barabarani nikamwona Ilari amesimama na mama mkwe wangu mwingine hapo pembeni, wamesimama na vijana kama wawili, shemeji zangu pia wamesimama hapo. Ndo nikapandisha zangu taratibu. Pandisha hivi nikawakuta wako hapo. Nikauliza jamani ni nini? Nikamuuliza kwanza Ilari, kwa sababu Ilari alikuwa amesimama hapo anatukana tu, kwa kweli alikuwa anatukana. Nikamuuliza shida ni nini? Akaniambia si hao wanajifanya wanaenda shule, kumbe wanabebwaga na bodaboda na wana simu. Kidogo kupiga jicho hivi, babu naye amesimama, aliingia shoku sana, akawa anatetemeka. Basi nikauliza na huyo ni nini? Irene ni nini? Nikaona mtoto damu zinatoka kweli kwenye mikono saa hiyo. Watoto wamesimama tu wanamwangalia. Nikamwambia Irene ni nini? Shemeji yangu akanijibu kwamba ni Hilari alikuwa anampiga na papa za panga, akafanyaje? Ndo akamkata. Nikamwambia lakini mnaona kwamba mtoto ameumia. Nachomoa ile panga ndo nikajua aha, kumbe Hilari amebeba nini? Panga. Basi watu pale wakamzuia, anataka kumkata sasa yule mtoto wa dada yake pia. Basi nikawaambia sasa shida ni nini mpaka huyu akatukatwe hivi? Hilari akasema hao wanajifanya wanasoma. Nikamwambia lakini umeshamuumiza mtoto. Wewe kama ni mtu wa bodaboda ulikuwa unasubiria mbebe huyu mtoto, ungemvizia, lakini au watoto ungewapeleka hata shuleni kwa mwalimu au ungemwamsha babu ili upeleke haya mashtaka. Sasa hivi hapa umeshamuumiza. Basi mimi nilivyoona mtoto damu zinamtoka sana, nikamwambia babu, kwa nini mtoto asipelekwe hospitali? Hebu tuache mambo mengine yote na matusi, hebu yaishe kwanza. Huyu mtoto apewe huduma ya kwanza, kwa sababu mtoto damu zilikuwa zinatoka sana. Nikahisi kama vile ataanguka, kwa sababu huku nje kote kulikuwa kumetapakaa damu.
Kwa jina mimi naitwa Andrea Meliki Njau, ni mwanaharakati wa kanda ya Machame Kaskazini. Nilipata taarifa za huyu binti kwamba amepigwa, ameumizwa ikiwa muda wa saa 3.
Nikatoka nyumbani kwangu nikafika kwa nyumbani kwa binti ambaye ni kwa babu yake. Baada ya kufika kweli niliangalia mtoto nikakuta ameumia, ameumizwa vibaya. Kumcheki mtoto mahali alipoenda kufanyiwa huduma ya kwanza ni hospitali ya kanisa hapa Kisereni. Ndio nikawashauri wachukue mtoto watoe taarifa kwa mwalimu ili mtoto apelekwe dawati la jinsia na watoto pale Bomang'ombe polisi akaweze kupata matibabu zaidi, maana pale kuna hospitali ya wilaya ambayo inahudumia watoto, One Stop Center iko pale. Kwa hiyo shangazi yake alichukua mtoto na huyu mama jirani yake wakaondoka naye wakampeleka dawati. Walipofika dawati walipewa PF3 ya kwenda kutibu mtoto hospitali ya wilaya. Baadaye walirudi, nikawa nimewasiliana na wale wa dawati kwa sababu tunafanya kazi pamoja nao, yaani dawati, ustawi na mahakama. Walifika mpaka kwenye tukio jioni, wakaja kuangalia mtoto na wakauliza mhusika yuko wapi. Mhusika alikuwa amekimbia. Wakatuachia jukumu hilo kwamba akionekana akamatwe apelekwe polisi. Jana asubuhi nikatoka, kuna mwanamgambo wetu ambaye yuko hapa kijijini, ndugu Masawe. Nikamchukua ili tuweze kuelewa kwamba huyu kijana yuko sehemu ipi, kwa sababu anauza miraa na bangi. Na si siku nyingi, kama wiki 3 zilizopita alikuwa amekamatwa na miraa na bangi akapelekwa Bomang'ombe kwenye kituo cha polisi, lakini baadaye akatoka na amekuja kuendelea na biashara ile ile. Hasa jana tulipofika Makwa hapo wanapokaa pale wanapopaki pikipiki, nikakuta pikipiki yake anayo kijana mtoto wa dada yake ambaye ni jirani yake, lakini yeye hayupo. Nikafanya uchunguzi nikaambiwa yeye amemwachia ile miraa na pikipiki, yeye ameenda kujificha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunafanya utafiti, uchunguzi kwamba ameenda kujificha sehemu ipi, maana kuna watu tayari ambao tumesha waomba watusaidie kuangalia amekimbilia sehemu ipi kwa kutumia wale marafiki zake. Kitendo alichokifanya ni kitendo cha ukatili mkubwa mno. Nilikuja mtoto yani kila mahali damu zimemtoka mtoto. Sehemu za kichwa ndio ameumia zaidi kwa sababu kichwa alipiga kikavimba tu, lakini huko shingoni damu zilikuwa zinatoka na kwenye miguu. Kimwangalia juu ya mapaja huyu mtoto hafai. Hafai, ndio maana niliwashauri wakimbize hospitali ya wilaya hapa, akawa amepewa tu huduma ya kwanza hapa na ni hospitali ya kanisa hapa Kisereni.
Asante. Kwa majina naitwa Suzana Meleki Mafue, ni shangazi yake na binti ambaye amefanyiwa tukio. Nilikuwa naomba jamani, kwa serikali watusaidie sana vijana kama hawa wanaofanya matukio kama hawa, sio kwa huyu mtoto tu, ina maana hata kwa mwingine anaweza akamzuru. Kwa hiyo tunaomba jeshi la serikali lichukue hatua kali kwa vijana kama hawa wanaouza madawa kulevya na kutafuna mirungi. Watatumizia wanafunzi wetu, kwa sababu huku wanatoka usiku sana, saa 12 huku bado ni usiku. Kwa hiyo tunaomba sheria jamani, mtusaidie.
Kuomba vijana wa aina hii washughulikiwe vizuri sana, maana watatumilia watoto sasa hivi, maana kwa kweli hawajali chochote kile. Hasa mtaa wetu wako wengi sana sasa hivi. Tafadhali mimi naomba serikali na jeshi la polisi lizingatie jambo hili sana.
Hadi taarifa hii tunapoitoa, jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro halijatoa taarifa yoyote juu ya tukio hili. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.